Nyingine, mwanafamilia wa Bongo Buzz, utakuwa na mtangazaji wako Emiliana kwenye Instagram yangu @itsEmilove, na vile vile kuna social media platform zetu unaweza kutupata @EXL Media TZ, Instagram, TikTok na Facebook, na pia YouTube unaweza kutupata @EXL_media. Stay tuned na mimi kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa nitakuletea habari tofauti tofauti za hapa Bongo na kimataifa. So get ready. Trending stories za wiki hii ninazokuletea ni both from Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hapa Bongo kumekuwa kuna drama nyingi sana ambazo zimetokea na naona kuna vitu ambavyo we have to talk about. Unajua you have comments, drop hapo chini, then tutazidi kukujulisha zaidi. Okay, story ya kwanza nayokuletea leo inahusiana na ugomvi wa Chino na Marioo. Story ya pili ni kuhusiana na tuzo za TMA. Bado wasanii wana maneno moja mbili tatu ambayo wanazidi kuongea na kutoa comments zao kuhusu ya watu walioshinda na ambao hawajashinda. Story ya tatu ni kuhusiana na nyimbo mpya zilizotolewa na wasanii Marioo na Zuchu to be specific. Alafu pia story ya nne inahusiana na BSS Bongo Star Search Season 15. Na story za kimataifa ninazokuletea leo hii inamuhusu muigizaji au msanii Idris Elba. Ana ndoto nyingi sana kwa sababu yule ana ancestry ya hapa Afrika. Kwa hiyo ana ndoto nyingi sana na anataka kuleta vitu vipya au opportunities za Watanzania na Waafrika kiujumla. So stay tuned, then we'll be back. Welcome back tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. Story ya kwanza nayokuletea leo inahusiana na ugomvi wa Marioo na Chino Wanaman. So since zile awards za TMA, maneno yalianza kwamba oh, Marioo amemsaidia Chino, ila Chino hajatoa shukurani kwa Marioo, yani hajamshukuru kwa kumsaidia, maana alitaja watu wengi ambao walimsaidia ni nini, ila Marioo hakumtaja. Kwa hiyo maneno yalianzaanza yakawa mengi muda huo. Alafu one day au 2 days after that, Marioo akaenda social media yake na kuongea kwa uchungu na maneno ya kusikitisha kwamba yani like Chino kama ameambiwa kwamba hii ndo way ya ku make it to the top kwenye music industry, sio njia ya kuenda na haiwezi kumsaidia, kwa sababu yeye alichokuwa anafanya Marioo ni kumsaidia na kumsupport kama mdogo wake na kama rafiki yake, ila Chino anafanya maisha ya Marioo yawe magumu. Na pia sio shutuma, ila amehisi kwamba labda yeye anaweza akawa ni one of the people ambao walisababisha yeye kuwa hospitali baada ya kuwekewa sumu, kwa sababu alikuwa hospitali kwa muda mfupi. Sasa hiyo imeleta gumzo kwamba okay, kwa sababu hampi Marioo accolades zake au sifa zake au kumshukuru tu in general, na amekuwa akiongea na kumpondaponda kwenye interviews na mambo kama hayo, labda imepelekea yeye pia kumwekea sumu in real life, umeona eh? Ila sasa hapo hapo tena wasanii wengi wametoa comments zao ikiwemo Maimartha na Shilole. Shilole bana Shilole yani haishiwagi maneno. Cause aliongelea kwamba yeye bifu ya Marioo na Chino ameipenda, inawe kwamba inaweza ikaleta faida kwenye music business in short. Yani kwamba wenyewe ugomvi wao wakiendelea kurushiana maneno back and forth itapelekea kuendelea kuandika nyimbo za madongo na kuzidi kuongeza sifa kwenye mziki wa Tanzania. Ila pia on the other hand, kama hicho kitu kinatokea in real life, hauwezi ukaiacha tu iende eti kwamba kwa sababu unataka watu wa hit au unataka miziki ya Tanzania ifike mbali, ugomvi uendelee kuendelea. Hapana. Okay, isifikie mpaka watu kudhuriana, kwa watu ku make a statement au ku make comment au kutaka kufika katika kiwango fulani kwenye muziki. Kama they're doing it for the business purpose, wafanye, ila mtu asiumie in the process, unajua kwa sababu bado ni watu wadogo, ni vijana wadogo ambao wanaweza wakafanya mabadiliko makubwa sana kwenye music industry. Kwa hiyo kama ni ugomvi, let it be constructive, sio kwa kurushiana, sio kwa kuwekeana sumu au kudhuriana kwa in any way. Na Maimartha naye ambaye ni mtangazaji aliongelea kwamba yeye haoni kama kuna something deeper, yani kama kuna ugomvi zaidi ambao unatokea behind the scenes kati ya Marioo na Chino. Yeye anaona kama Marioo ana moyo msafi na Chino na Chino ana moyo msafi na Marioo, kwa sababu nahisi kwa sababu amekuwa kwenye music industry muda mrefu, kwa hiyo anaelewa kwamba labda hichi kitu tu ni kitu ambacho kinaweza ka grab attention kwa muda mfupi alafu kikafanya mziki wa wasanii kukua, then mambo yaka cool down. Lakini yeye kama yeye anaamini kwamba bifu hii haiwezi kafika mbali na sio kubwa kama watu wengine wanavyoichukulia. Tuende kwenye mapumziko mafupi, then we're gonna be back na story namba 2. Story ya pili inayokuletea leo inahusiana na Bongo Star Search Season 15 au BSS Season 15. Speaking from experience, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye season 14, unajifunza mambo mengi sana. Unajifunza kuishi na watu, unajifunza to be quick on your feet, kutafuta nyimbo gani ambayo inaweza ikaendana na audience na pia itakayoweza kushawishi majaji. Vile vile unajifunza mambo mengi sana kuhusiana na muziki. Sasa kwa mwaka huu BSS sio kama tulivyoizoea, inaenda nje ya mipaka, inaenda Kenya, inaenda Uganda, inaenda Rwanda, Burundi, Congo, from all over the place. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kuaudition mwaka huu, you have to be ready jamani, inabidi uwe tayari kwa sababu ushindani utakuwa mkubwa sana. Hugombaniani tena na watu wa kutoka Tanzania, you're fighting for a chance na watu kutoka mipaka ya nje ya Tanzania, kutoka mipaka ya nje ya Tanzania, kutoka Rwanda, Burundi. So you have to be ready guys. Na pia vile vile judges wa mwaka huu watakopo ni Rita Paulsen kama chief judge, Mercy J, Salama Jabil, na vile vile kutoka Uganda kutoka kuna Lilian Mbabazi na TV presenter na comedian Sanaipei Tande from Kenya. Na hosts wa mwaka huu ni Idris Sultan na Mina Ali. So guys, stay ready, get ready, fanya mazoezi ya kutosha kwa sababu hicho ni moja ya kitu ambacho kilinitoa mimi. Nilikuwa sijafanya mazoezi ya kutosha. Do your research and just have fun in the process. So yeah, we're gonna be right back. Welcome back mwanafamilia wa Bongo Buzz. Story ya tatu nayokuletea leo inahusiana na tuzo za TMA au Tanzania Music Awards zilizotokea tarehe 19 pale The Superdome. Sasa tuzo hizi zimekuwa zina drama hapa. Yaani kila mtu amekuwa na comments zake, kila mtu amekuwa na feelings zake au opinions zake, both celebrities au wasanii na mashabiki. Sasa wasanii waliokuwa na mambo moja mbili tatu ya kuongea ni ikiwemo Shilole na Maua Sama. Shilole ameongelea kwamba kati ya wasanii ambao ilibidi waondoke na tuzo mwaka huu, Jay Melody ilibidi aondoke na tuzo mwaka huu. Lakini sasa kwa upande mwingine pia ni kwamba kama Jay Melody ilibidi aondoke na tuzo, sasa watu walioshinda ina maana hawakustahili tuzo hizo. Toa comments hapo chini mpenzi mtazamaji, then tutakurudia. Alafu pia story ya pili ninayokuletea leo inamhusu Maua Sama. Maua Sama ameongelea kuhusiana na category ya Best Female Bongo Flava Artist wa mwaka na Best Artist wa mwaka, ambaye Best Female Bongo Flava Artist wa mwaka amepata Zuchu na Best Female Artist wa mwaka amepata Nandy, na pia Zuchu amepata tuzo nyingine ya Best Female Performer. Sasa ina maana Zuchu kwenye category zote yeye kawin, kwenye kuimba kawin, na pia kwenye kuperform kawin, na ametoa hit songs nyingi sana mwaka huu, ila Nandy not so much, yani hajafanya vitu, hajatoa hit songs nyingi ambazo watu au mashabiki wameweza kuzifurahia na kuona kwamba inabidi a deserve tuzo hiyo ya the best female artist wa mwaka. Kwa hiyo unless wangeitoa hiyo award kabisa au wangempa mtu aliyestahili ambaye ni Zuchu, kwa sababu kapata kwenye category zote, best bongo flava na best mtumbuizaji. So toa comments zako hapo chini, give your comments, we want to know, tunataka kujua kwamba what do you think, nini ambacho wewe unahisi ilibidi kitokee, au kwa sababu wewe ni mshabiki, comments zako ni za muhimu, tunahitaji kujua nini ambacho wewe mshabiki wa Bongo Buzz na TMA unafikiria. Okay guys, kama kawaida Zuchu ametoa banger lingine tena inaitwa Antenna. Guys, did you see performance ya Zuchu kwenye TMA? Zuchu deserves hizo awards. Yani ilibidi Zuchu apate awards zote kwa sababu hata performance yake ya TMA iliua. Yani ni watu wasanii wengine walienda kuperform sawa, ila kila mtu alikuwa anaongelea performance ya Zuchu kwa sababu aliua. Na pia mimi sina upande because I really believe mtu ambaye ana deserve apate kitu ambacho ana deserve, lakini kwa mwaka huu Zuchu ilibidi apate the best female artist wa mwaka on my opinion. Sasa toa opinion yako hapo chini. Alafu pia msanii mwingine aliyetoa nyimbo ni Marioo, katoa nyimbo inaitwa Unanichekesha.
Mashabiki wamehisi kama hili ni dongo, unajua ni dongo kwa Chino kutokana na lyrics alizoziandika kwenye nyimbo hiyo zikienda hivi: mimi nisha move on, yeye ananigandaganda, kala ndizi alinitupia kala ndizi, sorry, kala ndizi kasahau alinitupia maganda, mtoto wa Mungu yeye anatumia waganga. You guys, hata kama ni allegation au tuhuma za chini kwa chini, waganga, that is not easy kumpa mtu, yani kumshtumu mtu kuhusiana na masuala ya kwenda kwa waganga. Tena jamani, Marioo, go straight to the point. Tunataka kujua, yani give us more detail what happened behind the scenes. Umesikia nini ambacho Bwana Chino amekufanyia? So guys, stay tuned, we're gonna be back with another story baada ya mapumziko mafupi. Yeah. Karibuni tena wanafamilia wa Bongo Buzz. Shukurani za dhati ziende kwa JSP Marketing Link ambao ni sponsors wetu hapa Bongo Buzz. Guys, they are the best in the game. Unataka kutangaza biashara yako, you need to check JSP Marketing Link. You're not going to regret it. Yani huo hauwezi ukajutia kabisa maamuzi yako ya kufanya kazi na JSP Marketing Link. Wanafanya na watu wa kila aina, hatuna ubaguzi, businessmen, business women, anything that you have ambacho unajua wewe unataka kukitangaza na kile kuletea mafanikio, you have to come kwenye JSP Marketing Link. Okay? So story nyingine nayokuletea leo ya kimataifa, ya anga za kimataifa, inamhusu msanii na mwigizaji Idris Elba ambaye ana ancestry ya kutoka Sierra Leone na Accra, Ghana, ambaye upande wa mama yake ni Mghana na upande wa babake ni mtu kutoka Sierra Leone. Anataka kuleta opportunities, anataka kujenga studio ya filamu hapa Afrika na kuongelea utamaduni wa story mbalimbali za Waafrika na experiences mbalimbali za Waafrika hapa Afrika, kwa sababu sisi pia tunahitaji kusikiliza. Naamini kwamba we have a lot of talent hapa Afrika, ila we just don't have the opportunities kutoka nje ya nchi. Ndio maana tunasapotiana sisi kwa sisi often, ila saizi tuna uhakika au tuna hope kwamba hii project ya Idris Elba ya kufungua studio hapa Afrika italeta mafanikio makubwa sana. Idris Elba ana mpango wa kukaa for almost 10 years kufanya uchunguzi wa kina na kukaa sehemu mbalimbali ikiwemo Freetown, Zanzibar na sehemu tofauti tofauti hapa Afrika ili kuweza kupata details kwa undani zaidi kuhusiana na stories za Waafrika. Na pia vile vile yeye kwa sababu ni mtu aliyekaa Marekani na nchi zingine za nje, ameona watu wa Marekani wakitoa story kuhusiana na Afrika ambayo havijatokea, unajua. Sasa yeye kwa sababu ni Mwafrika na anataka kuambia watu stories za ukweli, sio tu drama za hapa na hapale, au sio kwamba kila Afrika ina vita, ina njaa, ina nini. Na anataka kuongelea mambo mazuri ambayo Afrika, utamaduni kutoka Afrika na mambo kama hayo. Na pia studio hiyo inasemekana itajengwa Accra, Ghana. Na pia Mama Samia ametoa eneo la eka 80, ekari 80 huko Zanzibar, Fumba, kuweza kuzidi kutanua na kusambaza film industry ya hapa Afrika. So guys, stay tuned. Huwezi ukajua utapata opportunity gani na utapata chance gani ya kuonesha vipaji vyako kwenye studio hizo zitakazojengwa huko Accra, Ghana. So don't give up on your dreams, guys. Ukiwa na kitu ambacho wewe unaamini unaweza kukifanya, kifanye. Maisha mafupi, nobody cares kwamba labda watakujudge au nini, because kila mtu ana matatizo yake na at the end of the day anaenda kwenye matatizo yake. So just focus on what you love and what you believe you can do. Kwa hiyo kama unaona ni mwigizaji na una mipango ya kuja kufanya na nili kazi kwenye film industry, stay tuned. Any day hapa mnaweza mkaambiwa muende mka audition for the sake ya kupata hizo roles kubwa za kimataifa ambazo Idris Elba atazitoa. So yeah guys, hizi ni story ambazo nimekuletea leo. Mimi mtangazaji wako Emiliana. Usisahau kutufollow kwenye akaunti zetu za social media at EXL Media TZ kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Vile vile YouTube unaweza ukatupata at EXL_media. Usisahau kufuatilia video zetu. You're not gonna be disappointed, guys. Ni mimi obviously. We are gonna make this show fun. Kutakuwa kuna experiences tofauti tofauti, kutakuwa kuna mambo mengi mapya yanakuja hapa Bongo Buzz. So guys, keep supporting, Tunawapenda. Ciao.